Na katika sekta ya elimu, Rais William Ruto amesema kuwa suala la uhaba wa walimu litatatuliwa katika miaka 2 ijayo. Akisifia mabadiliko katika sekta ya elimu, Rais Ruto amesema kuwa walimu 2,000 wa taasisi za kiufundi wanatarajiwa ili kufanikisha masomo, wataajiriwa ili kufanikisha masomo katika taasisi hizo. Aidha, rais amesema kuwa Kenya imefanya mkataba na Uchina kupata vifaa vitakavyofaidi taasisi 70 za kiufundi, huku akisema kuwa mfumo mpya wa ufadhili umepunguza ama umepunguzia wanafunzi mzigo wa madeni.
We are working with our TVETs to ensure that another 2,000 TVET college tutors are hired to support our TVET education that has increased from 90,000 8 years ago to 350,000 currently. I am also happy to note that we have concluded with the government of China the supply of equipment for another 70 technical training colleges in Kenya that will ensure that more young people have access to gadgets and tools that will improve their acquisition of knowledge and skills.